Habari Shem.
Safi shem, kwema.
Si kwema.
Kwani shemeji yangu?
Nimekuja hapa ujio wangu. Tangu jana sijaonana na Kendi. Nadhani labda utakuwa umemwona mazingira haya.
Hapana, sijamuona.
Itakuwa sasa iko wapi?
Nadhani atakuwa kwa Maroba.
Kwa Maroba?
Ndio shem.
Kivipi yani?
Mimi nimezani tu atakuwa kwa Maroba. Lakini shemeji yangu, kwani huyo Kendi alikupa kitu gani hasa mpaka unamng'ang'ania? Maana mtu mwenye wa kawaida tu kama mimi. Ili shemeji yangu. Ila sawa. Je, ni waache. Tajua wenyewe.
Nimekuita hapa, kuna shida imejitokeza. Kuna mwenzetu anataka kujitoa kwenye hili. Sasa akijitoa anaweza kutoa siri zetu, itakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo nimekuita nikupe kazi hii ya kumwangamiza apotee mara moja.
Sawa mkuu. Hiyo kazi mimi naimudu na nitaifanya kwa wakati.
Unawezaje kupokea kazi na kusema kama hivyo wakati huyo mtu mwenyewe umfahamu?
Huyo mtu mimi namfahamu mkuu. Kwa hiyo na ndio maana nikakwambia mimi naimudu. Haina shida.
Na kuamini, ndio maana nimekupa hii kazi. Na nafurahi kusikia maneno kama hayo. Naamini kazi utaifanya kwa uweledi mkubwa kabisa. Izambe.
Ozambe.
Izambe.
Ozambe.
Kazi ulioniagiza inakaribia kumalizikia. Bado dakika 3 tu imalizikie. Kwa hiyo nakuachia wewe.
Nakuamini, sina shaka kwenye hilo. Ndio maana nikakupa kazi. Naamini nikikupa kazi hauwezi kuniangusha. Naamini hii kazi ni muda sasa wa kuimaliza.
Hapana. Msimuue. Huyu atatufaa kwenye kazi zetu.
Mkuu, huyu ni nani?
Huyu ni mwenzetu, anaitwa Maila. Ni mtoto wa marehemu mkuu wetu wa kipindi kile. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa.
Izambe.
Ozambe.
Izambe.
Ozambe. Kinachotakiwa tumuongezee nguvu atusaidie kwenye kazi zetu. O Chioma.
Yeah.
Yeah.
E Chioma.
Yeah.
Ima na nzuku.
Yeah.
Ima na nzuku.
Yeah.
Nimekuita hapa babu wewe. Nataka nikupe ubuyu. Ubuyu wenyewe ndio huu hapa. Kendi mjamzito. Ujauzito hapa nao ni wa Maroba. Asa weka hapo hapo. Kula viepe. Ndio nishakwambia hivyo, Kendi ana mimba.
Kwa umenitoa huko, umenileta hapa kuniambia wewe ujinga.
Ndiyo, kwanza nikuulize. Huyo Kendi ana kitu gani? Kwanza mfupi, mbaya. Sio tu na mimi au? Mimi na Kendi nani ambaye akanizidi kitu gani hapo? Eh?
Sawa, nimekuelewa.
Unaweza ukaenda.
Sawa, naondoka, lakini nimeshakwambia Kendi mjamzito.
Sasa ndugu yangu, mbona mieyusho? Jana hujatokea tizi, simu zangu napiga uokoti.
Wewe acha tu kaka mwanangu. Yaani jana ni kwa ovyo kinyama yani. Yaani niko nasikia homa sio homa sielewi yani. Ushaona? Na kuja kupata afadhali jioni kabisa na kuja kukucheki kumbe dakika hata sina kwenye simu yangu. Sema vipi matizi mlipiga jana?
Tizi daily tunaingia jana.
Basi mimi fresh kesho mapema natokea kupiga matizi hapo.
Basi poa, lakini ule mpango wako vipi wa kufungua saluni?
Huo mpango niko nao kwa sababu hata hapa kuna sehemu naelekea kuna vitu ninakuviteka baadhi ya vitu vya kuongezea kule. Kwa hiyo kabla kombe halijaanza mimi nahisi kila kitu kitakuwa fresh yani. Nitakuwa nishamalizana na lile swala.
Fanya hivyo mwanangu, unajua kukaa mtaani huku jau. Tuje tupate hata dei waka bukubuku siku moja moja mwanangu.
Wewe usiwaze wala nini, hiyo limeisha yani.
Basi sawa, mwache Mwarabu apite.
Kipenzi. Umefika muda mrefu?
Nimefika muda afu naona mlango upo wazi hivi. Ulienda wapi na milango unaacha wazi kivipi yani?
Nilienda hapo nyumba ya pili kwa rafiki yangu.
Kwa hiyo una marafiki sasa hivi huko?
Si unajua tena wanawake hatuna ugeni. Shapata rafiki.
Okay sawa, kajiandae tuondoke.
Tuondoke. Twende wapi?
Si nilikwambia leo inabidi tuende nyumbani kwenu.
Mbona ghafla?
Wewe nimekwambia kajiandae tuondoke.
Haya, mimi naingia ndani.
Vipi Aziza?
Safi, kwema.
Fresh. Vipi ile issue nilokupanga?
Kila kitu kipo sawa. Mama mtu mwenyewe kaenda kwa dada yake. Kwa hiyo akirudi jioni kila kitu sawa.
Mimi ndo maana nakuaminia. Basi fresh. Mimi ngoja ninge zangu hivi afu ile tutasomana basi.
Haya poa. Sawa, lakini sasa kumba buku hapo. Unajua mwenyewe kazi yenyewe hiyo.
Awe naye.
Vipi na wewe bwana?
Wewe naye.
Na wewe buku tu.
Ya.
Fresh basi.
Oh.
Haya poa.
Mkuu, kwa nini kila mipango yangu unayopanga na majambo yangu wewe unaingilia kati? Kuna kosa lolote ambalo nimekufanyia?
Sijakufundisha hivyo. Nimekupa kazi uifanye kazi nilizokupa, usifanye kazi ambayo sijakupa. Unaacha majukumu yako unafanya vitu ambavyo sijakutuma. Kakufundisha nani upumbavu huu?
Nisamee mkuu. Naahidi sitarudia tena kufanya upumbavu niliokuwa naufanya.
Nakuamini ndio maana nikakufanya kama kiongozi. Sasa naona unavuka mipaka yako. Hii tabia siipendi hata kidogo. Nitakufukuza.
Nisamee mkuu. Sitarudia tena.
Izambe.
Oh, zambi.